Verse 6 from verse 26, not verse 6, sorry. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Kila mmoja yuko na mkate wake. Shika mkate wako. Yesu alichukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, "Huu ndio mwili wangu." Nataka niombe kwa ajili ya mkate, kisha tutakula kwa pamoja. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo, huu ndio mwili uliotupa Bwana, ambao tumeshika kwa mikono yetu, ulioutoa kwa ajili yetu. Kwa jina la Yesu natangaza roho ya uzima ingie kila mmoja wetu kwa tendo hili, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kila mmoja kule mwili. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Katika jina la Yesu Kristo natangaza kikombe hiki ambacho tumekishika kila mmoja kwa mkono wake. Baba, ni damu iliyomwagika msalabani iletayo ukombozi ndani ya maisha yetu. Na kushukuru Bwana, maana kila mmoja anapokea uzima unaofaa kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina takatifu la Yesu nimeomba. Kila mmoja kunywe. Tuombe. Twakushukuru Baba Mtakatifu, Mungu mwenye haki, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Basi Mungu atubariki sote kwa kipindi hicho. Nataka tuingie katika neno la Bwana. Niko na dakika tu mingi hapo, nimeziona. Amen. Nataka niongee neno tu. Open your Bibles kwenye kitabu cha Psalms 46. Tumeambiwa huu ni mwezi bado wa unabii. Amina. Huu ni mwezi wa nini? Bado tutayasikia yale Mungu anataka kuyasema. Yataendelea kuwapo tu. Amina. Unaangalia lile la kwako uweke, la kurekebisha ubadilike. Amina. La kujifundisha ufundishike. Amina. La kugeuka ugeuke. Maana ndivyo linavyosema neno la Mungu, la kwamba linafaa kwa kufundisha, kuonya, kurekebisha na kukemea. Amina. Kwa hivyo ukisikia linakuja kama msumeno, usitishike. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Amina. Yaani linakuweka sawa tu kwa mapenzi na makusudi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Yesu makofi. Biblia inasema Zaburi 46, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Nitarudia tena. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Umesikia hiyo? Utakaoonekana tele. Kwetu wewe unasema teleketsungurirwa. Wajua inamaanisha nini? Kitu kikijaa huwezi chungulia. Si huwa kinaonyesha? Ama nyinyi kitu kikijaa mpaka uchungulie? Kwetu huwa tunasema hivyo. Tele kaitsungurirwa. Yaani kitu kama kimejaa unakiona tayari. Amina. Na hapa Biblia imetuambia Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Yaani haina haja uchungulie. Yaani huwa uko tu. Amen. Nataka mwenye kizungu asome. Mpenda kuchambua sometimes Kiswahili na Kizungu, ina maneno matamu. Mwenye kizungu asome. Biblia inasemaje?
Biblia inasema,
Shika usome tusikie.
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Amen. Rudia. A very
God is our refuge and strength, a very present help in trouble.
Umesikia hiyo? A very present.
Help. Ujumbe wangu nimeunakili a present help. Amina. A present help, a present God. Amina. Tulipokuwa tunasoma tuliandikwa kwa majina. Number 1, sir, 2, sir, 3, absent. Ndio hivyo. Ama ni walimu mnafanyaje? 1, sir, 2, sir, 3, sir, 4, absent. Wanakosekana. Amina. Wanadamu fanya nini? Hukosekana. Lakini sikia vile tumesoma. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Amina. A very present help. Kiswahili nasema msaada utakuonekana tele. Lakini Kizungu nasema a very present help. A very present. He is never absent. And he can't be absent. Amina. Hizo ndio character za Mungu. He can never be absent like men. Amina. Na kama Mungu wetu atakuwa absent, atakuwa yeye maskani yake ni ya wenye mwili. Si tulisoma hivyo the other time, ya kwamba Mungu wetu amejificha, mambo yake ni ya masiri, maana maskani yake si pamoja na wenye akili. Amen. Elimu yake ama maarifa yake hayakai katikati ya wanadamu. Amina. Kwa hivyo anasema he is a present help, kumaanisha hakuna wakati atakuwa absent. Hiyo ndio nature ya Mungu. Amen. Tuko pamoja ama naambia mambo ya juu? Amina. A present help. He is never absent. Tunasema Mungu ni omni what? Omnipresent. He is present. Si ndio? Hata hapa is present. Kule nje yuko present. Wale walioko nyumbani, they are feeling the presence of God. Amina. Maana wanapumua kwa yeye, wanaishi kwa yeye. A present, a very present help. Amen, church. Clap for the Lord. A very present help. Huyo ndiye Mungu. Amen. How many Sundays have you been absent? Many. Si ndio? But our God is present. Amina. Nature yake, a very present help. Unajua sisi tuna kama Mungu kweli yuko, si hapana, si eti kama yuko. Ile situation unayopitia yuko. Amina. Kwa sababu anasema is a very present help. Haijalishi unapitia milima, haijalishi unapitia mabonde, haijalishi wewe ni tambarare, haijalishi una nguo, haijalishi hauna, haijalishi ukiwete, haijalishi ukipofu. He is a very present help. Amina. A very present help. This is our God, the nature of our God. Amina. A present help. Kwa hivyo hata ukiwa na matatizo sema lakini nimemuita Bwana, hapana, he is present. Ita tena. Amen. Mtu mwenye yuko present akiitwa huitika. Amina. Na akinyamaza lazima maybe kuwe kuna maybe hajasikia ama kuna mambo yamemsonga maybe lazima kuwe kuna kakitu, si ndio? Hivi tukisema Catherine utakuwa hujasikia. Si utasikia. Tukiita Chakaro lazima kuna hiyo, si ndio? Our God is a present God. Haijalishi unapitia nini, he is a present God. Kama umeita, ita tena. Amina. Kama umeita, enda kaite tena. Tena useme nimeambiwa you are present God. Amina. Sasa naita tena, my present God. This is what I want. Amina. My present God, enable me to reach this far. Amina. My present God, I desire this and that. Amina. Yaani mwambie, usiseme eti basi tangia nilipoomba tangia January hata mwaka unaisha. Huenda hizi siku zimesalia kuvuka mwaka, ndizo siku sasa naenda kusikia. Amina. Niliwaambia mambo ya Mungu huwezi Kuyafanyia hesabu. Siku moja kwake ni kama elfu, na siku elfu ni kama siku moja. Amina. Toka juzi nilikuwa namwambia Mungu, najua ukisema neno moja tu ndani ya maisha yangu linaweza sababisha niishi miaka 1000. Amina. Maana Biblia inasema moja ni kama elfu. Kwa hivyo hata sihitaji maneno mengi, neno moja tu lako linaweza niponya, linaweza nifungua, linaweza yani nibadilisha, linaweza yani kunikemea. Yani kila wakati nasikia hilo neno linaweza nisababisha yani maisha yangu yote miaka 1000 iwe inanitosha. Amina. Because he's a present help. Amen. What makes him absent? What makes him absent? As per me, amen. Maybe wengine mmesoma theology. Amina. Wanatheolojia mpo. Mpo, najua mmesoma theology. Amina. Nimesema this is as per me, but you can still challenge it. Amina. What makes our God to be absent? Ama maybe ufikiria kwamba mbona basi huyu Mungu tangia niombe, tangia niombe, tangia niombe, tangia niombe jameni. Kwani Mungu anasikia tangia niombe, yani tangia niombe. Ai jameni, what makes him to be silent? Amen. Open again your Bible with me in the book of First Kings, Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Nitasoma, ni hadithi ambayo tunaijua kuhusu Eliya, nabii Eliya. Tumeambiwa ni mwezi wa nabii, si ndio? Kuhusu nabii Eliya. Sitaki kusoma huko mwanzo mwanzo maana muda wetu haupo. Nitasoma tu katikati kuanzia verse 30. Verse 30 Biblia inasema, kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hao wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wa kurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka na kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Amen. Hii ni hadithi tunaijua sote ya kwamba kulikuwa na nabii Eliya. Amina. Na huyu nabii kafikia wakati wana wa Israel wakaanza kuabudu miungu isiyofaa. Amina. Na akasikia uchungu sana, kwa nini watu ambao wamemjua Mungu wanarudia kusujudu vitu visivyofaa ambavyo Mungu alisema kusiwepo na mmoja atakayefanya masujudio yasiyofaa. Amen. Moyo wake ukatiwa na uchungu sana na hasira. Akaambia, nyinyi wana wa Israeli, hebu mrudieni Mungu. Lakini wakaona kama kule waliko wako salama. Akasema, basi mimi nataka muite wale manabii wa Baali na mimi nabii wa Mungu. Amina.
Kisha nyinyi tujue katikati ya mimi na nyinyi anayeabudu Mungu wa kweli ni yupi. Kama ni hao mabaali, mimi nitaacha wangu Mungu wa kweli, nitaungana na nyinyi tuabudu huyo Mungu. Amina. Na kama huyu Mungu wangu basi ndiye Mungu wa kweli, huyo Mungu ndiye nanyi mtaacha hiyo miungu yenu, mrudi kwa Mungu wangu, mfanye nini? Mwabudu. Amina. Hiyo story yote iko juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mapambano hayo yakiendelea kutoka asubuhi mpaka ikawa sasa inafikia jioni. Wale waliokuwa wakisujudu mabaali wameomba, wamejikatakata, yani wamefanya mambo mengi, lakini Mungu wao hajafanya nini? Hajaitika. Amina. Mungu wao hajafanya nini? Hajaitika. Toka asubuhi wanalia mpaka yani nani anaambia basi jikateni kateni, pengine Mungu ameenda safari, pengine Mungu hayuko, amelala, mwamsheni. Si unaona? Mimi nimekwambia our God is a very present help. Huenda safari kweli? Biblia mimi haijaniambia ameenda safari. Imeniambia yeye wala hasinzii. Yaani hasinzii Mungu wetu. Macho yake hivi yanatazama, yako alert. Amina. Hajawahi kusinzia. Lakini hapa tunapata scenario anaamua pengine Mungu wenu amefanya nini? Amelala ama yuko safarini. Unajua mtu akiwa safarini huondoka, huhama. Huwa amepata tu mahamisho ya muda, si ndio hivyo? Sasa pengine ameenda, lakini mkiendelea kumuita huenda atakuwa amerudi asikie. Lakini katika hiyo hali ya kuendelea kumuita bado hakuitika. Amina. Bado hakufanya nini? Hakuitika. Manake hiyo miungu yao, maskani yao ni ya wanadamu. Amina. Unajua wale waganga maskani yao ni ya wenye mwili. Si tunakaa nyumba kama wao? Ama mganga na sehemu tofauti? Si anakaa nyumba kama vile unakaa nyumbani. Yule mchawi anakaa nyumba kama vile unavyokaa wewe. Kama ni ya kupangisha pia amepangisha. Kama ni ya udongo hivyo hivyo. Ndio hivyo. Yaani wao wanajimu wote maskani yao ni pamoja na wenye mwili. Amina. Ndiposa naambia muiteni, pengine ameenda safari. Wajua akienda safari kwa sababu ni pamoja mwenye mwili atarudi. Amina. Lakini huyu Mungu tunayemwabudu, a very present God, a very present help, haendangi safari. Amina. Haendangi sijui alienda wapi, yuko. Amen. Sasa ikafikia wakati ambao ulikuwa ni wakati wa mtumishi nani? Eliya, nabii wa Mungu. Akasema si nyinyi mmeita? Si sasa mmemaliza zamu yenu? Mnaweza niruhusu na mimi nami nianze kumuita? Kama wangu yuko aitike, kama ameenda safari kama nyinyi, basi tujue yale yote wewe unaabudu na mimi hatujui. Amina. Ndipo sasa akaanza kumuita nani? Mungu. Hivyo ndio Biblia inasema. Amen. Sasa nataka usikie tena. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Sababu inayofanya Mungu awe absent when broken altars. Amina.
Amen.
Nimesemaje?
Broken altars.
Broken altars. Umesikia kile nimesoma?
Amen.
Nataka nirudie. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Wale waliita, hakuna kitu kinafanya nini? Kinatendeka, kinasikika. Amina.
Amen.
Yale madhabahu yalikuwa yamechafuka, yamenajisika, yamevunjika. Amina. Hayawezi kumpa breakthrough ya yeye kumuita Mungu kama inavyopasa. Tuko pamoja church? Pigie Yesu makofi. Amina. Anataka mwite Bwana, lakini pale mahali anapomuitia Bwana, hapana. Amina. Akaanza kurekebisha. Amen. Akaanza kupatengeneza. Amina. Akaanza kupajenga tena kulingana na taratibu. Mmesoma? Biblia inasema Lako litakuwa Israeli. Umesikia hilo? Akapatengeza sawasawa na neno la Mungu. Amina. Hakujenga tu hivi. Hapana. Kuna taratibu za kujenga. Wataka muabudu Bwana, lakini yako wapi mawe 12? Amina. Kama ishara ya ile ahadi Mungu aliyokuwa ameisema. Amen kanisa. Broken altars. Amen church. Broken altars. Hebu jiangalie. Are you right? Amen. Ni wapi hapako sawa? Ni wapi hapajanyoka? Mbona unaita kila siku? Ni nini hilo? Basi hata kama ni laana ya kwenu, hiyo ni broken altar. Lazima ufanye nini? Uitubie. Amen. Je, ni kujichanganya marafiki? Amen. Njia zako zikoje? Asubuhi nilikuwa naambia vijana, sisi tumekuwa watu waongo. Msichana wangu alipigiwa simu, uko wapi? Anaambia navuka hapa niko Imarika na Cross. Ako ofisini anasabu mteja. Unanipata? Lakini tumechukulia, sio ni mdomo tu umesema, kwani hivi si nitazunguka hivi nifike? Saa ngapi? Kitambo safu mteja mpaka umalize kama ni an hour, akikupigia tena after 10 minutes, si utamwambia tu hapa ni unazunguka zunguka. Uongo. Broken altars. Na Biblia ikasema uongo ni dhambi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sometimes we need God. A very present help. He is there. Lakini je, yale madhabahu umeyajenga sawa sawa? Yana taratibu zake. Amina. Akajenga madhabahu kulingana na taratibu. Akainua yale mawe, unakuwa kuna mifereji ikawekwa, kuna vitu vingi tu vikaanza kutengezwa mpaka akasema sasa iko nini sawa. Amina. Amen. Mpigie Yesu makofi, msihuzunike, ndio hiyo. You want to see God? Angalia madhabahu yako. Kama yamevunjika, yarekebishe, yajenge tena. Amina. Kama kuna ufa uzibe. He's a present help, a very present help. Amina. A very present help. But how is your altar? Kile kinachokuunganisha wewe na yeye. Amen. Pale mahali mnaunganika pakoje? Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu nakimbia sana. Broken altar. Amen. Akatengeza madhabahu yaliyokuwa amefanya nini? Yamevunjika. Ya pili, Mungu wetu huwa silence. Lini? Nataka nikusomee hapo hapo. Verse 35 bado inaendelea kujenga madhabahu yale maji akaizunguka madhabahu akaujaza mfereji. Nimewambia akatengeza madhabahu, mifereji nini ikawa sawa, si ndio? 36 ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema. Rafael, tusomee kwa Kizungu.
Verse 36. And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice that Elijah the prophet came near and said, Lord.
Rudia tena hapo, rudia tu hapo 36.
And it came to pass at the time of the offering of the evening sacrifice.
Amen. Of the evening of the
The sacrifice of evenings.
evening sacrifice. At the time of the evening sacrifice. Amina. Wrong timing. Si tunamwendea Mungu yale masaa unataka. Amina. Wajua sometimes we are given opportunities. Ndio hivyo. Unaweza ambiwa hapa kuna mgonjwa, nani atamfadhili? Na unasikia kabisa toa. Alafu tumie kwamba wewe nao unajifanya kimbelembele. Kwa hivyo unasikia kama unasubiri nani atatoa kwanza. Amen. Kumbe sasa wewe ndio ulikuwa ni usimame hivi ufunguke mahali. Right? Kwa hivyo kitambo kija ukitoa, ile timing imefanya nini? Imeisha. Umetoa lakini Yaani imeenda bure, haikufaidi. Ni sadaka lakini ule wakati uliukosea. Wrong timing. Kulingana vile tumesoma, Biblia inasema baada ya kutengeza yale madhabahu hakutoa sadaka immediately. Tumesomaje? Ama alitoa immediately? Alipotengeza madhabahu hakutoa sadaka immediately. Biblia inasema ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Amen. Akasubiria mpaka wakati ulipokuwa unafaa wa kutoa sadaka, si wakati wowote. Amen. Unajua sometimes sisi tuna huruma huko nje, ukisikia oh mtolee, huyo mtu ni tumtolee, ni tumtolee, ni tu. Sometimes unatoa tu kama zaka, lakini hakuna kitu kinafanya ndani ya maisha yako. Amina. Lakini kuna ule wakati ukitoa hata kama ni zaka, kuna kitu kinazalia. Amina. Kwa hivyo Eliya akatengeza madhabahu kwanza, akayaweka sawa, na alipomaliza kutengeza madhabahu hakutoa sadaka, akasubiria mpaka wakati unaofaa wa yeye sasa kumwita Mungu. Na ni wakati gani? Wa jioni. Amen church. Iko wakati gani? Wa jioni, kutoa dhabihu za jioni, si wakati wowote. Mwambie mwenzako si wakati wowote. Amen. Tumeset time ya kuomba, si ndio? Kwa hivyo kama hiyo ndio tumekubaliana ni saa 5, then hiyo hiyo saa 5 ndio wakati. Ikipita saa 5 ndio tunaomba, lakini sasa si kwa yale makubaliano. Nanipata? Tumesema ibada itaanza saa 5, kwa kukubaliana ni saa 5. Lakini ikitoka saa 5 ikienda masaa mengine, hayo sio. Ndio tunafanya kwa sababu si ni sisi kwa sisi, fine, lakini sio makubaliano. Wrong? Wrong what? Timing. Amen church. Pigia Yesu makofi. Leo nimepewa muda mwingi kweli. Bado niko na muda. Amen. Wrong timing. Ni kweli ama si kweli? Tukimuita atashuka. Umemuita masaa ambayo hamjakubaliana. Si ndio hivyo? Tukutane saa 5, tukutane saa 2. Saa 2 tukutane, tuseme. Yeye amekuja saa 2 akapata hauko. Mtaongea? Hamwezi. Kwa hivyo mbona nimemuita? Umemuita ndio, si ati hujamuita. Umemuita lakini mlikubaliana saa ngapi? Umemuita lakini saa ngapi? Takupigia simu saa 3, umpigie saa 3:30. Nimejipa shughuli. Hapo ndio umejipa shughuli na tulikuwa tumesema utapigiana saa 3, lakini sasa saa 3:30. Sio saa 3, right? Nimejipa shughuli. Amina. Na nakwambia sisi ni wanadamu. Akili zetu yani ni za kibinadamu. Maskani yetu pamoja na wenye mwili. Amina. Naye Mungu wetu ni tofauti. Ndio nawaambia kama ni tumwendee Mungu lazima tuende na taratibu zake. Amen. Asubuhi nimwambia vijana kama ni tumwendee Mungu, si ndio? Akasema kwenye hilo neno tulikuwa tunasoma na vijana, ni kwa kulishika neno la Mungu na kulitenda, si ndio? Kwa hivyo kama ni kulitenda, taratibu ya vile lilivyo linafanywaje? Amina. Ndio tunamtaka Mungu, lakini tunaenda na zile taratibu, tunafuata vile linasema. Amen church. Pigie Bwana Yesu makofi. Wrong timing nyingine unajua inakuja wapi? Hii hatutasoma. John 5:1.
5:1 inasema pakawa na ule mlango mzuri, si ndio hivyo? Maji yanatibuliwa na yule mgonjwa amekaa pale miaka 30 na mingapi? Na 8. Lakini maji yanapotibuliwa yeye hukosea time, si ndio hivyo? Anapotaka kujitumbukiza kwa yale maji, mtu mwingine humpitia mbele, si inaonyesha kasi yake iko chini? Ndio hivyo, kasi yake iko nini? Iko chini. Anasema yes, mtu mwingine, yani maji yakitibuliwa, manake anatibuliwa mara moja kwa mwaka. Yakitibuliwa mara moja kwa mwaka, ninapojaribu kutaka kutumbukia kwa hiyo kisima, amina, ninapata mtu mwingine ametangulia kwa hilo birika. Kwa hivyo mimi najipata nimechelewa, ndipo niko hapa for 38 years. Amina. Hiyo si timing. Timing, wajua timing hukutoa kasi. Kasi, hana kasi. Maana niye akitibuliwa tuwe wa kwanza. Yeye anajipata mtu mwingine ashaingia, kwa hivyo hawezi kujitumbukiza kwa mtu wa pili. Maana time yake imefanya nini? Imeisha. Kwa hivyo uponyaji wake hawezi kumfikia. Wrong timing. A very present help in times of trouble. Amina. Lakini ukikosea timing utaketi. Amina. A very present help, lakini ukichelewa, ukikosa kasi, mtu mwingine anaenda mbele yako. Amina. Ndiposa nikamwambia unaweza ambiwa ni nani atakupatia 100, ukasema 100 100 100 100. Nilikuwa nimepanga ninunue peremende za kina, okay, hapana, nitanunua robo sukari imeisha. Okay. Sasa kitambo upige mahesabu mpaka uipate, mwingine amesema mimi. Kwa hivyo ukitaka kusema mimi, time yako haiko. Hata ukitupatia tutachukua, lakini ile baraka ilikuwa nikuje imechukuliwa. Amina church. Amen. A very present help. Usipoteze timing. Amina. Tengeza madhabahu yako vizuri na ufuatilie procedure. Amen. Fuatilia taratibu vile kunaenda, usikae sana. Ya tatu. Ya tatu. Mimi kama nitawaambieni ukweli, unaona ujumbe niliutengeza lini? Ngoja niangalie date. March. Niliutengeza March. Amina. Niliutengeza lini? March. Alafu nikauacha. Nilipouacha mimi toka juzi nilikuwa na uzito mkali sana. Sasa wote wanaondoka, wananiacha peke yangu. Hasa mimi, yani nilikuwa nasikia kama moyo wangu umekosa peace. Nasikia sasa mimi niende kwa Makamau, niende kule, niende kule. Unajua tukiwa sote tunasema wewe nenda huku, nenda huku, nenda huku. Si ndio hivyo? Lakini sasa mimi niende kule kwa Makamau, niende kanisani. Yaani naona kama yani moyo wangu ukawa mzito, naambia Mungu, mimi hata nasikia yani ulimi wangu hauna maneno kabisa. Yaani nasikia ulimi wangu umekauka kabisa. Kama ukinipa neno la kusema nitasema. Lakini kama basi hautanipa neno, sijui nitasema nini, maana yani nilishikwa na uzito haujawahi nishika. Yaani nikashikwa na uzito kabisa mkali mpaka nikasema sasa hapa sijui itakuwaje. Amina. Nilipokuwa nimelala one of the night before today, nikaota nahubiri ujumbe wa kitambo, lakini sijui ni gani. Ila nikapewa neno moja jipya la leo, yani la kuongezea, la kuongezea. Amen. Hizi zenye nimezisema ni za toka March, lakini sasa nikaongezewa na moja hii ambayo tunaenda kuisoma leo sahihi. Amen. Unajua nimeufanya katikati nikauacha. Kasema utakaa wakati ukifika nita. Sasa hili ni la leo. Amen. Hili nalisema ni la leo, sikuwa nalo lakini nikapewa. Nikaona na you can't imagine nilipopewa ujumbe ulipotea kabisa.
Yaani nakumbuka ni ujumbe wa kitambo, sijui uko Genesis, sijui uko Exodus, nimefikiria mpaka nikaenda mteja. Yaani nikakaa tu sina sasa ujumbe wa kuhubiri. Nikakaa kabisa juzi yote, jana yote nimetafuta ujumbe mpaka ikashindikana. Nikasema sasa ngoja nione kama kweli huo ujumbe utakuja wa kitambo, sijui ni gani. And then nikakumbuka huu ujumbe. Amen. Yaani nikasikia tu kuna huu ujumbe. Amen. But vile Roho alikuwa ananiambia, nakumbuka kile niliambiwa, lakini sijui unatoka wapi, yani sijui nitautoa wapi. Nilishauandika lakini sijautoa wapi, lakini nakumbuka kile nimeambiwa. Amen. Sasa hii ya tatu nataka uisikize. Kwa nini Mungu hunyamaza? Amen. Amen. Ya tatu, kwa nini Mungu hunyamaza? Kuondoka kwa nafasi zetu. Nimeandika tu hivyo. Ukiondoka kwa nafasi yako. Can it make sense? Genesis 3:8. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Nitarudia. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Umesikia hiyo? Biblia inatuambia ya kwamba kuna vile Mungu alikuwa anatembelea Adam bustanini. Amina. Na alipokuwa akitembea bustanini, anawatembelea Adam, kuna yale masaa, si wakati wote. Si ndio? Si wakati wote. Kuna masaa walikuwa wanatembeleana. Amen. Anaenda na wajulia hali. Na Biblia ikayaita hayo masaa wakati wa kupunga. Amen. Sasa wakati huo Mungu ndo ameenda kumtembelea Adam na Hawa, akawapata hawako. Amen. Akawapata wako wapi? Wameondoka. Kuondoka katika nafasi yake. Hauko, haupatikani. Amina. Hauko, haupatikani katika nafasi yako, katika zamu yako. Hauko. Amina. Biblia inasema Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Amen. Nimekuja kwako na hauko. Uko wapi? Amen. Nimekuja kwako na hauko. Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuondoka katika nafasi yako. Our God is a very present help, lakini kama hauko kwa nafasi yako, akija atakukosa. Ama utakuwa pale, atakukosa. Amina. Chochote ambacho umepangiwa ni kizuri, lakini hauko. Hata mimi mgeni nikija kwako nimebeba beba, nikikukosa hauko, si nitarudi navyo? Si nitarudi na vitu vya kwangu? Amina. Kuondoka katika nafasi yako. He is a very present help, lakini hawezi kukuforce kuchukua. Amen. Hawezi kukuforce kukupa. Amen. Ndio vimekuja lakini hauko. Not unless kwa kuna mtu umeacha nyuma kupokelea kama naye hayuko. Amina. Maandiko yanasema akaenda wakati wa jua kupunga, akitaka kuongea na nani? Na Adam. Akifika hawako. Sasa Bwana Mungu anaanza kuita, uko wapi? Mbona hauko? Masaa ndiyo haya ya jua kupunga. Umejificha wapi bustanini? Amen. Lakini naye kumbuka anajibu, anamwambia nalisikia sauti yako.
Mungu. Amen. Sisi sote hapa tunasikianga sauti ya Mungu, lakini kwa njia moja au nyingine kuna kujificha. Amina. Kwa njia moja au nyingine kuna kupinga. Kwa njia moja au nyingine kuna kukataa. Amen. Kwa njia moja au nyingine unasema si mimi. Si tukutane kwa maombi wa mama, hatakuja. Anasema lakini si wale ndio wako mbele mbele wa kuomba. Huko mbele mbele kuna kina Pastor Betty huko ndio wa kuketi huko. Make Mapenzi ataka wapi? Msije hao kina Make Mapenzi na hao Ticha Karo huko ni kwa kina Ticha Karo huko mbele mbele. Kwa hivyo ukisema ni kwa kina Ticha Karo na uko huko nyuma, do you think you will reach here? Ushajitoa yani, huku si kwako. Huku kuna wenyewe. Ndio hivyo. Where are you? Uko wapi? Amina. Uko wapi? A very present help. Mimi niko hapa. Uko wapi wewe? Ah, uko mbele mimi sikuwezi. Huko kuna kina Make Mapenzi. Si ujifundishe kuwa mbele. Amina. Jifundishe kuwa mbele. Wakati mwingine sema Make Mapenzi mimi wanakuona simama ongea ongea. Pia mimi nataka nijifundishe kuongea katikati ya wamama. Wajua kuna mtu katikati ya wamama hapa hawezi ongea. Sema pia mimi nataka nijifundishe, nijue vile watu wakisimama huongeaje. Hata kama sina masemi, nataka niseme tu Bwana asifiwe, naitwa so and so, nimeokoka, nampenda Bwana Yesu. Kesho Bwana Yesu asifiwe, mnakumbuka kile Make Mapenzi alisema ya kwamba tunatoa mia mia, Mungu awabariki. Hivyo ndo kuanza. Si ndio hivyo? Usiseme eti mimi hapana, kwani si tulijifundisha aje? Useme eti hao walikuwa huko, hakuna aliyekuwa huko. Amina. Uko wapi? Amina. Uko wapi? Nalisikia sauti yako. Aha. Nikajificha. Amina. Niko, yani anaongea mambo ambayo hajaulizwa. Uko wapi? Nalisikia sauti yako. Alafu kama ulisikia mbona hukuitika? Maana mtu akiitwa huitika, hasemi nalisikia sauti yako. Si ndio hivyo? Amen church. Tuko wapi? Our God is a very present help. Tuko wapi? Amen. Hiki ndio Mungu ameniambia. Amen. Rekebisha your altars. Amina. Jipange vizuri time. Amina. Na ujitokeze. Usijifiche. Usiondoke kwa nafasi yako. Usiseme eti mimi nikienda kila siku mimi ndio mama peke yangu. Hapana. Hujui kupitia wewe kwa ombi lako lile dogo utasababisha mama wote wakuje. Amina. Useme oh mimi basi kila, hapana. Mbona kila siku tukienda ni mimi Ticha Karo na Make Mapenzi sijui na nani pia mimi nacho. Usichoke. Amina. Usichoke, njoo wewe peke yako. Na ukiomba wewe peke yako omba. Amina. Litie jina la Bwana, ambie Bwana nakushukuru, tuliagana wamama hawajafika, lakini mimi najua nina nguvu kwa jina la Yesu wamama watafunguka, wataanza kuja, sitazimia na kesho nitapatikana. Na kesho ufike peke yako. Amina. Siwaambii kama hadithi kabisa. Siwaambii kama nini? Wala siwaambii eti nataka sijui niwafurahishe. No. Amina. Siwafurahishi wala siwaambii kama hadithi. Amina. Kila mmoja atengeze madhabahu yake. Amina. Nimewaambia kwa hizi siku zimesalia ni ndogo. Kule kwenye tumetoka ndiko kukubwa. Amina. Lakini hata kwa hizi siku chache ambazo ziko mbele, Mungu anaweza badilisha hali yako. Amina. Mungu anaweza kufanya yale mambo ambayo nafsi yako haijawahi waza. Amina. Mungu anaweza Umetoka ukaona ni kwingi, angalia kukuchacha ambako kumesalia na yale mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya maishani mwako. Amina kanisa. Amina. Nataka ushike hizo vitu tatu. Na hata ukikaa peke yako mwambie tu Mungu, mimi kama dhabahu langu lolote ambalo limenifanya nikae hivi, la ambalo haliko sawa, lirekebishike. Kama ni ufa uzibike. Amina. Kama ni kuporomoka ujengeke tena. Mahali kokote uhusiano wangu na wewe ulikatika urudi. Amina. Mahala popote nimekuwa nikichelewa kwa kuzembea, kwa kutofahamu, basi kuanzia sasa nifundishe kujua wakati. Unajua Daudi anafikia mahali anambia Mungu, nifundishe hata kuhesabu siku zangu, maana mimi ni dhaifu. Amina. Kwa nini anaomba hivyo? Hataki ile siku imfikie kama mtego, aondoke tu hivi bila kujua. Amina. Ambia Mungu nisaidie kuhesabu basi siku zangu, maana mimi ni dhaifu. Amina church. Kwa hivyo chukua nafasi mwambie Mungu pia mimi nifundishe mahali ambapo mimi pia masaa hunipiga chenga, unisaidie. Nikiitwa niitike, kama ni kuamka niamke, watu wakienda pia mimi niende, nisiachwe nyuma. Amina. Yaani chochote kile ambacho kinafaa kufanywa kwa wakati, unisaidie pia mimi nami niwe hapo. Amina. Zaidi ya yote, nisiondoke katika nafasi yako. Amina. Yaani usije ukanipata nimeondoka nafasi yangu, nisije nikiacha nafasi yangu vacant. Amina. Maana huo ndio muhadhara. Nanipata? Huo ndio nini? Muhadhara. Nisiondoke katika nafasi yangu. Amen. Amen. Nimeombea mambo mangapi? Matatu. Yaani hayo ndio mambo matatu niliambiwa niwaambie. Mungu akusaidie madhabahu yako yajenge upya. Mungu akusaidie ujue wakati. Na pia Mungu akusaidie usiondoke nafasini mwako. Amen. Masaa yangu ni mengi lakini nitafanya maombezi. Nenda kuomba hivi. Kuna kitu nimeonyeshwa. Kuna mtu, na unisikize. Kuna mtu, lakini ukitaka pia utakuja, kama hutaki usije. Yuko kazini hata hivi, lakini anataka aongezwe cheo, na nipata, lakini hana karatasi. Hana nini? Karatasi. Sasa mimi nikamuona, nikamuuliza, na wewe mbona uko hivyo? Ananiambia, unajua nini? Mimi kule kazini mimi nataka niongezwe cheo lakini sina papers. Nikamwambia basi kama huna papers njoo, nitakuandikia makaratasi na tutaomba. Hasa kama ni wewe ukuje. Huna papers, si eti una papers. Huna papers. Si eti una papers, no. Kama uko na papers maybe za kuonyesha tu juu juu, yani ile nimesoma mpaka class 8 ama nimefanya fanya tu hivi, lakini huko mbele mbele sijafanikiwa, lakini kazi naijua na huu mshahara mdogo siutaki, nataka niongezwe, lakini kuongezwa huwezi ongezwa mpaka papers. Mmeni understand? Mmenielewa? Sasa kama ni wewe unaweza kuja tukaomba. Pass, si ndio? Ya pili, hii ni tahadhari. Amen. Hii ni nini? Tahadhari. Nikaona eti kuna mtu hapa anaenda kwa waganga. Can we say pass? True. Ako na irizi. Ako na nini? Irizi nyekundu. Na nikaiona. Nikamuuliza kwa nini uko na irizi, naona unaenda kanisani. Nikashikwa na uchungu, nikaanza, si unaelewa? Ile unachukua na uchungu, naona huyu naye mbona ameshika nini? Akanambia, oh, mimi nilikuwa na marafiki zangu wakanambia sijui naweza kuweka hii ndipo ile kazi yangu niwe naweza kufanya nini? Kuizuia. Can we say it is a pass?
Nitafute, takusaidia. Amen. Hii sitaki ukuje hapa, lakini should you. Mimi nawaambieni ukweli, kuna siku moja mimi mwenyewe niliota one of my people anashawishiwa na mtu ampeleke kwa mganga ampe hirizi ndio akae kazini. Na mimi nikamuita nikamwambia, you know what, nimeota hiki na hiki na hiki na hii itatendeka. Akaniambia, lakini sijapelekwa. Nikamwambia hapana, mimi nimeota na hii itafanyika and I can't take it to be a joke. Lazima tuje tuombe na we, maana hii kuna mtu amepanga kuentice. Amina. Sisemi kuwafurahisha, kama ni wewe nimesema hapo usikuje, lakini unaweza tafuta kuniona, nitakusaidia. Amina. Mungu wetu anatupenda sote, ila anataka tumwabudu katika taratibu. Si tumesema hapa tumwabudu katika taratibu zinazofaa. Amen. Kama ni wewe unataka papers, pengine unaogopa hii watoto watajua jamani mimi hata sina papers. Kazi unaitaka kama huitaki? Kazi unaitaka kama huitaki? Sasa kama unaitaka utatafuta kuniona nikuombee rehema. Amina. Wajua time ikiisha huwa imeisha, si ndio? Lakini nitakuombea rehema. Amina. Daudi akasema heri kuanguka mikononi mwako Bwana, maana kwako kuna nini? Kuna rehema nyingi. Amen. Nimefika mwisho wa maombi.